Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Habari gani mdau wa soka bana, karibu. Hii hapa ni Winner Media. Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, bila ya kupepesa macho ukibonyeza neno hilo jekundu liloandikwa neno subscribe, ajue kwamba taarifa zote za kimichezo zinakuwa zinakufikia ndani na nje ya Tanzania popote ulipo, unakuwa unazipata saa 24 popote ulipo duniani. Cha kufanya ni kitu rahisi, bonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja saa 24 kokote ulipo duniani. Bana, ligi kuu ya soka ya Tanzania bara imeendelea kwa siku hii ya leo ambapo umekwenda kushuhudia wekundu wa Msimbazi wakiweza kumenyana dhidi ya Singida Big Star, moja kati ya timu kubwa ambazo zinafanya vizuri kwa sasa ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwenye msimamo, pia wako vizuri kweli kweli. Matokeo ni kama vile ambavyo umeweza kuyaona na kila mmoja ameweza kupata kile ambacho alichokuwa akiweza kukisubiria. Kumbuka hii ni raundi ya pili ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC, na hiki ambacho kinachofuata sasa hivi ni msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kama ilivyo kawaida yetu, tumekuwa tukikuletea msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kuweza kujua timu yako inashika nafasi ya ngapi kwenye msimamo huu ambao unaendelea kwa hivi sasa. Kuanzia nafasi ya 16 yupo Ruvu Shooting akiwa na alama 14, nafasi ya 15 Polisi Tanzania akiwa na alama 15, nafasi ya 14 Coastal Union akiwa na alama 19, nafasi ya 13 Dodoma Jiji akiwa na alama 21, nafasi ya 12 Tanzania Prison akiwa na alama 22, nafasi ya 11 EF akiwa na alama 23, nafasi ya 10 KMC akiwa na alama 23, nafasi ya 9 Mbeya City akiwa na alama 24, nafasi ya 8 Kagera Sugar akiwa na alama 25, nafasi ya 7 yupo Mtibwa Sugar akiwa na alama 26, nafasi ya 6 Namungo akiwa na alama 29, nafasi ya 5 Geita Gold akiwa na alama 31, nafasi ya 4 sasa Singida Big Star akiwa na michezo 22 akiwa na alama 43. Unafahamu kwamba Singida Big Star ndo amekutana na Simba. Nafasi ya tatu yupo Azam FC akiwa na alama zake 43, amecheza michezo 21 mpaka sasa. Nafasi ya pili Simba Sport Club akiwa na michezo 21 22 akiwa ameweza kufanikiwa kuweza kushinda takriban michezo 15 akiwa amedraw michezo mitano, ana alama 50. Nafasi ya kwanza Young African akiwa na jumla ya alama 56 akiwa kwenye msimamo wa kwanza kabisa, michezo ni 21, ameshinda michezo 18, amedraw michezo miwili na kupoteza mchezo hata mmoja. Matokeo haya ni kabla ya mchezo huu wa Singida Big Star. Kama Simba akifanikiwa kuweza kumfunga Singida Big Star, basi Simba anafikisha jumla ya idadi ya alama 53, anakuwa nafasi hiyo hiyo ya pili. Lakini kama Singida Big Star akiweza kufanikiwa kupata sare na Simba Sport Club, basi anajiongezea alama moja na kuwa na alama 44, anapanda mpaka nafasi ya tatu. Lakini Simba anajiongezea alama moja na kuwa alama 51. Lakini kama Simba akifungwa na Singida Big Star, basi Singida Big Star anakuwa na alama 46, anapanda mpaka nafasi ya tatu akiwa anamwacha Azam FC ambao wamefungana kwa pointi, wote wana pointi 43. Mchezo wa kesho ni Yanga dhidi ya Namungo ambaye anashika nafasi ya sita. Weka maoni yako hapo chini juu ya msimamo huu wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Wewe unauonaje? Unakwenda sawa sawia kulingana na timu yako?